Wajamaa, ile pali tumefika as a country, na tunakwambia Mr. President, this time around situation kwa ground ni tofauti,
Ni different, different.
kuna chemka na saizi wananchi wameongoja tu, hata si lazima ikuwe ni Raila ataitisha maandamano.
Wenyewe.
Tutajiitia wenyewe.
Maandamano yenye saizi, Mr. President, na tunakuambia if you can quell it, quell it early enough. Maandamano yenye itakuja saizi this around ni wananchi rebelling against the leaders wenye walichagua,
Mm.
na sijui vile utaiquell because umesha hold my MPs captive to an extent yenye waezi fanya vile wananchi wanataka, wanafanya vile wewe mwenyewe unataka.
Hapana. Mm.
Tulitoka kwa dark days of dictatorship and tunakuremind, not unless kama umesahau, you are part of the rebellion.
Mm.
Ulikuwa part of rebellion yenye ilitoa Moi, na mkijua the slogan yenye muliimba mkitoa Moi Uhuru Park, eh? Because I was there, mimi nilikuwa hapo kwa hiyo kiwanja. Ukijua the slogan yenye mlikuwa mna sing mkiwa mmeshikana hiyo time, eh? Hadi na huyu mwenye saizi ni mbaya Raila, you are part of that team, mkisema Moi must go, mfisadi, eh?
Mm.
Pila yenye mlisimamisha ni ya kuwa days of dictatorship are over, but today wewe umerudi pale,
Are over. Mm.
umerudi pale Mr. President, na tunakuremind wewe ulikuwa part of wale watu walifukuza Moi. Hiyo time ulikuwa umeshikana na Raila, eh? Pia wewe, as the biblical says ya kuwa ukitoana na upanga, wewe pia wewe expect hiyo huyo the same same upanga ndio itakufanya nini?
Mm. You live by the sword, you die by the sword.
Itakutoa. Unaona?
Mm.
Wewe ulitoa Moi using that slogan mkiwa mmeshikana na Raila. Today Raila akisimama the other side aseme kitu, Raila ni mbaya, wewe ndio mrighteous. Umepatiwa prophecies, a lot of prophecies na prophets here around. Tunakuambia Madam Rachel, hata mama husaidia nyumba yake kuporomoka. If you cannot advise your husband, instead unachangia kummislead, then wrath is coming into your house. And Madam Rachel, we are telling you, Mungu anapenda hii Kenya, that's why we are still in Kenya.
Mm.
Na kuna tu righteous, as much as kuna wrong prophets na mabishop wabaya, sio kusema ati the whole country iko na watumishi wa Mungu wote wabaya.
Wabaya hapana.
Unaona? Kuenda Nigeria, Ghana and wherever kuleta watu State House, hiyo State House imekuwa na mapresidents. Imekuwa na mapresidents wengi. Ruto is just by the way the fifth. Kama nataka tumtambue, yeye tu ni rais wa tano. Hiyo state House kumekuwa na marais wengine kabla yeye.
Eh, na yeye si wa mwisho. Mm.
Unaona? Yeye haiwezi kuwa yeye ndio yeye huona demons kwa hiyo State House, ndio akuwa yeye na Mama Rachel wakitembea kila mahali wakitafuta wahubiri wa kutoka nje. Hakuna kitu mhubiri wa nje atakuja kufanya cleansing yoyote if that is kama anataka to believe ya kuwa State House kuna mizimu, ha? Hakuna kitu mwenye prophet mwenye atatoka nje atakuja kufanya cleansing yoyote ya State House na kuna watumishi wa Mungu in this country.
Mm.
You made us to believe. In fact, kidogo kidogo kama wange delay kidogo, maybe President Ruto pengine ungekuwa unaitwa prophet ama Bishop Ruto, Dr. Bishop Ruto.
But what you are doing, hatuoni the Christian values in it.
Hakuna. Hakuna hata moja.
Even with the little knowledge yenye tuko nao about the Christian virtues, hatuoni.
Hatuoni, hakuna hata moja.
Tunakuambia your days are numbers. Hizo vitu zenye unafanya, they'll come back to you. And if you are not careful, wewe ndio utakuwa the shortest serving president mwenye Kenya imewahi kuwa nayo, na after you hata watoto wetu hawatajajua kulikuwa na president alikuwa anaitwa Ruto in this country.
Hatutamtambua. Hatutamtambua.
Hatuoni any fruit or any sign of legacy yoyote yenye utawacha.
Hakuna, hakuna. Hana, hana.
Lest you hear the plight of wananchi, wewe ndio utakuwa president mwenye itakuwa inasemekana Kenya, eh? President mwenye hakuwa felt na wananchi. Mimi sijaiona kiongozi yoyote mwenye anachaguliwa katika uchaguzi yoyote hata ya chama mwenye baada ya kuchaguliwa, baada ya katika ile mchakato ya kupiga siasa ya uchaguzi. You told us of 100 days.
Iliisha.
Iliisha.
Akasema mwaka.
Ukasema tukupatie time.
Akasema mwisho wa wiki. Iliisha wiki.
Saizi umefanya, and let us tell, wacha tukwambie ukweli. Siku hizi umefanya wananchi hata waangalie, wakisikia ati ni nani anaongea kwa TV, people go their businesses. And what is cooking down here, what is cooking will be a shame to you. What is cooking will be a shame to you, Mr. President. Wewe ulishachaguliwa, whichever way, either ulichaguliwa ama uliiba, whichever way,
Aliiba, hakuchaguliwa, aliiba.
hiyo clout yenye uko nayo, uko supposed kurudi kwa wananchi. We saw wakati kama we kweli ulichaguliwa kihalali ama ulishinda kihalali. Tumeona hao mapresidents wenye wamekuwa after a very short while after vile wamechaguliwa, tumeona homecoming, wanaenda kila mahali wanashukuru watu. Wewe kwa nini imekuzuia kurudi homecoming? Homecoming ni kumaanisha nini? Me, the homecoming that I understand is going back to wananchi, kuambia wananchi, eh? Wewe serikali yako ever since muingie na Uhuru Kenyatta, eh? At least Uhuru Kenyatta kuna legacy, tunaweza sema kuna zile vitu zenye tumeona aliacha zenye ziko. We yako bado tu inakuwaga ni ya kutenga, kusema na kutenda, kutenga. Haujai come out of that dream. Saizi ni about almost a year. Project gani yenye tunaweza simama tuseme hii project ndio hii government imeanza iko?
Hakuna hata moja. Hakuna, ni kutenga tu.
The only thing yenye tunasikia ni president anaongezwa mshahara, MPs wanaongezwa mshahara, but ule common man, ule mwananchi mwenye alikupigia kura, eh? Yeye ni watchman, mtoto wake pia na masomo yake anaenda up kuwa watchman. Who is fooling who? Mimi I'm waiting for that day. Niliona mama fulani wakati wa inauguration ya Rais Ruto Akibeba kitabu juu akijiita mama mboga. I'm waiting kusikia ni position gani amepatiwa in the current government. Naongoja kusikia mtu wa nduthi mwenye amepatiwa hata ambassador
Hakuna hata mmoja.
ama ministry fulani, because I want to believe hapo hata hapo kwa trade tungekuwa ni representative basi wa mama mboga kwa trade, tungekuwa na representative wa mtu wa watu wa nduthi kwa transport sector, because kuna sectors zenye wanaweza fit in, then that way you will be convincing us.
Hakuna.
Hii serikali ilikuwa ni serikali ya kutuenjoy.
Ya kutupima.
Hatuwezi kuwa kwa government yenyewe if it's not benefiting me ni mbaya, but leo ikikubenefit uko silent. Na Moses Kuria tunakuambia ulitutusi wananchi. The only place yenye tunaweza sisi the only way tunaweza wafikia is through press and medias. So wakati una gag media, any media house, I'm not being specific here. Wakati una gag any media house, ni kumaanisha unatufunga mdomo. So you, Moses Kuria.